Heshima yako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nakushukuru sana Waziri Mkuu kwa kufika leo hapa wilaya ya Rombo. Naamini leo siku hii leo wengi matatizo yao huenda yakafika mwisho, ikiwepo na mimi ndugu Deogratias Jeromini Shirima, mkazi wa wilaya ya Rombo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, langu mimi ni ombi kwako tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku hii ya leo ujio wako ibadilishe maisha yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Niliyelala kitandani miaka 10, leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa huruma yako Waziri Mkuu nijichanganye na watu leo hii kwa huruma yako.
Nini kinatakiwa?
Nilipata ajali nikakatika uti wa mgongo, ikanipelekea kuparalyze kuanzia kwenye usawa wa kitovu kushuka chini kote kumepooza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikaa Huruma hapo hospital miaka 5 nikiwa hospitali nimelala hapo hivi. Baada ya kuadimitiwa nyumbani sasa hivi ni miaka 5. Sasa hivi natakiwa niwe nahudhuria kila baada ya mwezi nihudhurie mara 3 kwenye physiotherapy. Natakiwa niwe nabadilisha mipira ya mikojo kama unavyoniona hii, kila baada ya wiki 3 niwe nabadilisha. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulingana na mazingira ninayoishi sasa hivi, tangia nimetoka hospitali sasa hivi kuhudhuria hata nani moja. Ukiangalia kama sasa hivi viungo vimekakamaa kabisa, nimekuwa ni mtu wa kulala kitandani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa nakuomba bajaji kwa ajili ya kuweza niwe nahudhuria mazoezi na kuja kubadilisha kama hizi ninapoenda hospitali pile, na bajaji itakuwa inanisaidia na nani sehemu mbalimbali za huduma zangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kujichanganya hata na watu, nisiwe ni mtu wa kulala kitandani siku zote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba huruma yako Mheshimiwa Waziri Mkuu inisaidie.
Wapi zinauzwa bajaji hapa? Wapi inauzwa?
Moshi mjini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye maduka ya kuuza pikipiki.
Moshi mjini.
Ndio.
Nani unayemwamini akakuchukulie leo? Nani unayemwamini akakuchukulie?
Niko na mdogo wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, mlete aondoke na msafara akakuchukulie.
Anaitwa Thomas.
Tom yuko wapi? Haya, katibu, peaneni mawasiliano, tutakapoondoka mpeni lifti kwenye msafara, aende arudi na bajaji ya huyu ndugu yetu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana.